Changanya changanya sio mbaya, si ndio?
Usituaibishe dialogue tukajifanya tunarudi shule kwenda kuanza kusoma. So Malkiz,
Yeah.
jina lako ni Malkiz ama hiyo ni AKA tu?
That's hiyo ni AKA bwana. Mimi jina langu Malkia.
Unaitwa Malkia kabisa?
Malkia.
Lipo kwenye passport ama Malkia ni nani swaga tu?
Malkia. Malkia kwenye passport. Nazaliwa tu nimeitwa Malkia.
Malkia nani?
Malkia Said.
Malkia Said.
Yes.
Okay, Malkia Said, umezaliwa wapi?
Tanzania, Dar es Salaam. Nimezaliwa Tanzania, nimekulia Dar. Yes.
Mbona rangi yako sio kama mwenzetu?
Sababu hehe.
Rangi yako kama shombe shombe. Are you a half caste mixture?
Sasa unajua Ulaya inataka wafikiri hiyo rangi umetoka nayo Tanzania hiyo.
All right.
Yeah.
So right now I understand you go France.
Yes, niko France sasa hivi. Yeah. Nimekuja huku 2023 November.
Okay.
Yeah.
2023 November. You speak French?
Na a little bit. I'm good.
So you're in France, but you speak English more than you speak French.
Yes. No, mimi nimekaa France one year. Kwa hiyo bado tunajifunza. Sasa hivi naingia namalizia A2 level, gia B1.
Okay.
Kwa hiyo
What has been the hardships of being in France as a Tanzanian who doesn't speak French?
lugha, language barrier, kwa sababu huku bila kujua lugha maanake kazi unakosa, si ndio? Sababu
Kazi unakosa because of lugha.
exactly, yes, in France, yes. Na sio France, nahisi inaweza ikawa ni nchi nyingi ambazo zinatumia lugha tofauti, zinatumia lugha ya kwao kwa hapa Europe. Kwa hiyo ndio maana watu wengi wa Tanzania ama East Africa, yani English speakers hawawezi kuja kwenye nchi kama hizi.
Okay. Mm. Of course.
Watakuwa wataenda Canada, UK. Ndio maana unakuta Watanzania wengi unawakuta Marekani, utawakuta Canada, utawakuta UK kwa sababu ni rahisi kwao.
Ndio.
Mtu anawaza akija France ama akienda Belgium ama akienda German, ili aweze kugrab opportunities ni lazima ajue lugha
Ndio. Mm. Of course. Yeah.
kwa muda na nini na vitu kama hivyo.
So, Malkiz, leo tuko pamoja.
Mm, mm.
Tuko pamoja leo. And here we are starting.
Right.
Swali la kwanza.
Yeah.
Are you dating?
Right now, no, right now I'm single.
You are single.
Yes.
Kwa sisi Tanzania tukimwona mtu ana matatu matatu tunakuwaga na perception tofauti. Tell us about that. Are we wrong or we are right?
No, that depends sasa bro, kwa sababu usimuona kama mpiga picha na communication person wa the State House ya rais wa Zanzibar Raki.
Ndio. Ndio.
Raki has tattoos, lakini sasa hivi yeye ni nani? Ni mpiga na Raki is a good brother kwa kwangu, kwa hiyo najua.
Umeziona Malkia? Okay.
Yes. So maana yake ni kwamba miaka ya nyuma watu walikuwa wanahisi mtu ukiwa na tattoo ni maana yake kichwani hauko sawa, wewe ni muhuni, wewe ni namna gani, na ukiangalia tamaduni zetu na nini ilipotokea. Lakini kadri siku zinazidi kwenda watu wanazidi kufahamu kwamba yani jinsi ulivyo haimaanishi kwamba kichwani huko hapako sawa. Kwa hiyo mimi nishakuwa na changamoto moja. Kuna siku nishawahi kwenda kuomba kazi, nikanyimwa na rafiki yangu alinichukua kwenye ofisi ya graphics. Yes, huko nilikuwa miaka 19 na hisi siku 20.
Mm.
Nikamwambia this ni kitu kwa sababu akili yako wewe na masuala ya entertainment na nini, unajua namna ya kufanya vitu. Kwa hiyo twende tukaongea na boss, tuangalie namna. Boss alivyoniona, boss sio boss mwenyewe, lakini wa chini yake. Alivyoniona akaniambia, bwana usilete watu kama hao bwana ofisini. So vizuri haileti picha nzuri.
Nasema hivyo.
Exactly, yes. Lakini bosi yeye mwenyewe huyu jamaa ana tattoos lakini huwa anazificha na vaga chache ndefu.
Okay.
Lakini bosi wake aliziona hizo tattoo. So kilichotokea bosi akamwambia kwamba mimi nilichokiangalia ni sio wewe una nini kwenye mwili wako. Mimi naangalia akili yako inaweza ikaleta nini kwenye table.
Ndio.
So
So unaweza ukaa na matatu lakini ukaa very sharp in the head.
exactly. Exactly.
Tattoos do not describe your life or who you are.
They do not at all, they don't. They don't.
All right, that's a good thing. Na it's good kwamba watu wengine wanajua kinachoendelea. So guys, mnaweza mkampo mpo kuna matatu na vitu kama hivyo, But haimaanishi ndio muendelee kuzichora, kwa sababu kuna wengine wanazichora mpaka usoni.
Mm. Asa, yeah, that's the thing is that inategemea na upo kwenye field ya aina gani. Mimi kwa mfano, wakati mimi niko kwenye masuala ya taasisi, unaelewa? That's my passion by the way. Naweza nikasomea kitu kingine na hata hapa France naenda kusomea international relations, diplomacy.
Okay.
Lakini tattoos. But hiyo hainizuii. Haitonizuia mimi kukaa UN pale. Haitonizuia mimi kukaa kwenye African Union.
Kweli
By the way, why should it?
hawana shida na hiyo,
Why, no. Kwa nini sasa
au kwa sababu ya utandawazi, I mean freedom, rights and stuff like that.
Not about the freedom, but it's about kwanza wataangalia what do you have hapa, wewe unaleta on the table, because kama tuwakatae watu wote kwa namna walivyo, tutawakataa tu mpaka kwa namna wanavyovaa.
Yeah. Ndio.
Yaani utasema kwamba wewe siwezi kukuajiri kwa sababu kila siku ukija kazini viatu vyako vina vumbi. Lakini unaweza mimi najua watu nimefanya nao kwenye IT company kila siku jamaa kiatu chake kina vumbi, lakini kichwani hapa yaani iko kile ukimwangalia kwa haraka haraka, yani hata bosi na pia wakati anaenda kuomba kazi bosi angeweza kunyima kwa sababu ya kumwangalia tu kiatu chake kina vumbi.
Okay.
Yeah, kwa hiyo jinsi ambavyo mtu anavyoonekana hakumaanishi, lakini unamtizama na mtu namna ambavyo anafanya, anazungumza, namna vitu anavyofanya, unajua kabisa kwamba huyu jamaa hii iko sawa.
Yeah.
Yeah.
Ndio.
Yeah.
Malkia, umekuwa ukitrend juzi hapa. Nimeona watu wengi wamekuposti sana. Kuna Sam Misago, kuna Sam Misago, kuna Karima Story wamekuwa wakikuposti and they keep talking about a story.
Yeah.
You went through some kind of story, something that happened to you. That's what I want to understand today. What is it that happened, Mark? What is it, Marquis, that happened to you that it's kind of something that you can live to tell all your life? Let's start from the beginning.
Yeah. Yeah, and it's actually one of the things that keeps me moving na kinachonifanya niendelee kuwa mimi ya kila siku ya Mungu.
Then labda nitakwambia kitu. Ukiwa unakunywa wine, usionyeshe kwenye glass kwa sababu wanaonesha warning kwenye live TikTok live wana kielele sana.
Sio wine, sio wine.
Itoe kwenye kamera, usionyeshe. Wenyewe wamenitumia message wanatafsiri kama ni wine, na ndio maana mimi mwenyewe hapa ninakunywa wine, lakini nanywa pembeni.
Ah, okay, kwa sababu sio wine hii sasa.
It doesn't matter. They just think it's alcohol. So unanywa pembeni hivi, then la sivyo wanaweza ukaishusha live.
Ah, sija kuingia TikTok. Kwa hiyo how do they have all this crap going on?
It sucks. It sucks.
Ah, wewe unakunywaje kwa kweli bwana, unakunywaje wine?
It sucks sometimes. Mimi nakunywa wine, nakunywa pembeni.
Ah, iko wapi? Ah,
Ah, hii hapa inaniambia ngoja niko screenshot here.
inasema live restricted to some audience.
Okay, nimeicancel. Just don't show the glass. Nywa pembeni.
All right, all right.
All right. So let's start from the beginning.
Yeah, yeah.
What happened, Marquis?
So the thing is, nimekuwa nikishare story yangu for the last 9 years. Okay? Na story yangu ndio ilinifanya mimi mpaka niweze kujulikana na baadhi ya watu Tanzania.
Okay.
Kuanzia viongozi mpaka na watu wengine wa kawaida, na nikapata marafiki na watu ambao wameweza kunisaidia kwa kipindi fulani na hivyo.
Okay.
The thing is I was nilikuwa sexually molested. Yani sikubakwa, yani sikuingiliwa. Manake ndugu yangu alikuwa akinichukua na kunichezea. Unaona? Sasa wakati hiyo situation inatokea, babangu alikuwa ameshafariki na mamangu alikuwa peke yake, kwa hiyo alikuwa anatakiwa kutizama watoto wawili, afanye yeye afanye kila kitu yeye na yani hivyo. So sikuwahi kumwambia mtu yoyote, lakini unajua kuna kitu kimoja ambacho nilikuwa najaribu kukielezea kwenye ile film ya kwamba mtoto anapofanyiwa kitu automatically ataenda kukipractice. Ndio maana unakuta unaambiwa usitukane mbele ya mtoto, kwa sababu hata ukisema atasikia, lazima ataenda kusema naye. Utakachokiona lazima ataenda kukiona naye. Na ndio maana unakuta hata watoto wengi wa mitaani wanakuwa na tabia vibaya vibaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanalalaga chumba kimoja na wazazi.
Hiyo sio vizuri kula chumba kimoja na wazazi.
Wanashuhudia vitu vingi sometimes. Unajua watu wazima wanafanya, watoto hawalali baba, unaweza ukasema kalala yule, kumbe yule kakaa na kutizama.
Kanasikilizia tu.
Exactly. Kwa unakuta akiona vile na yeye anaenda na baba na mama kibaba baba wanacheza na nini. Hata mimi nilicheza nyumbani
Okay.
na ndo mtu wa kwanza ambaye nimeenda ku practice naye by that time ndo alikuwa mwanamke kwanza, yani mtu wa kwanza ambaye nimeenda ku practice naye, yani ile michezo nimeenda, alikuwa ni mtoto wa kike.
So, baada ya wewe kufanyiwa ukataka kujaribu.
And then Exactly.
Na kitu gani hicho ambacho ulifanyiwa?
Yani
Ni mtu alikubusu, alikufanyeje ama
no, alikuwa
anakushikashika?
No, alikuwa yani kanichukua katoa nguo za chini zile, anajaribu kutafuta.
Na ni mwanaume ama ni mwanamke?
Ni mtoto wa babu yangu.
What a shame. Why would you do that?
Upande wa baba. Kwanza he was a drug addict by the time, alikuwa ni mwizi, drug addict.
Mm. Okay. Okay.
Na hata sasa hivi niko katika tunakaga na timu kuangalia sasa, sawa, tunasaidia hawa survivors na victims, lakini je, cause ya hawa perpetrators kufanya hivi ni nini?
Mm. Yeah.
Yeah, kwa hiyo lazima tuwe tunaangaliaga both sides kwamba okay, sawa, tunaangalia victims na survivors, lakini hawa perpetrators kitu gani kinachowa lead wao kubaka? Kitu gani kinachowa lead wao kufanya hivi?
Yeah.
Kwa hiyo unakuta kuna mambo mengi, alcoholic, wengine drug addicts, wengine au wengine unakuta walifanyiwa. Mimi na rafiki yangu hapa France, she's a woman.
Mm. Mm.
Yeye nilikuwa naye tena jana, nafikiri angejoin na sisi hapa tuelekeze kidogo story yake, lakini hayupo.
Mm.
Yeye alikuwa amebakwa na baba yake na baba yake alikuwa anabakwa na baba yake.
Mm. Are you kidding me?
She's just 2 hour now away from me, and that's her story.
Alibakwa na baba yake na baba yake alibakwa na baba yake.
Yes, and by the way, hiyo ni France yani. Hao ni Wafaransa kabisa. They are French, typical French. Wale French wa town, wa small towns wale.
Yeah.
Yes. Na baba yake amepata tabia wapi, nobody knows. Kwa hiyo unakuja kuangalia kwamba perpetrators pia, kwa mfano kama baba yake ange heal from what happened, angezungumza, angesema, pengine angeweza kumsaidia mtoto wake asipitie hiyo, au pengine yeye angeweza kujisaidia asimfanyie mtoto wake hivyo.
Ndio. Yeah. So kama we Malkiz, something like this happens to you. At what age were you by then?
I was 9 by the time, but my dad alikuwa shafariki tayari.
By nine, you do know that you can report to the police.
No, by that time there's no hakunaga elimu za staili hiyo kama tunazojua.
Ama uliambiwa usiseme
Eh, mtu anakuja anaiba nyumbani, unamuona anakimbizwa kila siku usiku, wewe unasema aliniambia kaa kimya. Eh,
and you were scared to do anything.
Exactly. Na kuna kipindi mimi mpaka kutoka nje nilikuwa naogopa.
So he does this, he spoils your mentality, he spoils your trust because ni mtu ambaye ni ndugu yako. Angekuwa wa nje tungesema sabati, huyu ni mtu ambaye ni ndugu yako, someone you should be running to. Now you're running from them. And then after that, what happens? Nitegemea kwamba ukitendewa kitu kama hichi you hate that thing. What made you start doing the same thing ambacho umefanyiwa baada ya kukichukia instead?
No, but no, by the time I was young, you understand? I was young na nika practice na mwenzangu.
Mm-hmm.
Wakati kadri maisha yanavyozidi kwenda, let me nikaja kujikuta kwamba kuna hizi yani nikaja kugundua porn na nini. Kwa hiyo kuna kipindi nilikuwa nikienda shule mimi yani natamani kabisa I see a girl na natamani kabisa kuwa naye, lakini sometimes na approach na unakuta kuna mtu wa kwanza ambaye nilifanya naye shule alikuwa mkubwa kwangu and alikuwa ametokea Zanzibar, alafu na yeye nafikiri alikuwa tayari anajua hizo vitu.
Mm.
Kwa hiyo kwa
So you were meant to, uliaminishwa kwamba that's how you're supposed to have sex.
I don't know, brother. I don't have any idea. At that time, ukiniuliza, sijui. All kitu ambacho kilikuwa kwenye akili yangu by that time ilikuwa ni kwamba yani unaambia yani sasa kama mtoto wa kike ambaye ameshafanya mapenzi ya mtoto wa kiume, yani katika ile age ameshaanza kuwa na kwenye ile hali ya kutaka muda wote kufanyana na wanaume, umwambie kitu.
Ndio. Mm.
Yani utampeleka shule, utatoroka shule, utaenda kutafuta kiboyfriend.
Okay.
Yaani unajua ile stage ya wanawake wakiwa yani kwamba wanataka kufanya mapenzi sasa muda wote, yani hailachiki mtoto wa kike hafanyi chochote, yani shule hataki tu chochote. Sasa na mimi nilikuwa kwenye ile stage, lakini sasa mimi nilikuwa upande wa pili because that's what I tried from the beginning.
Mm. Na hakuna mtu yote ambaye alishawahi kukalisha chini akikwambia no, this is not right.
Sasa nikaanza kufukuzwa shule. Nilifukuzwa shule mimi kama tatu. Ya kwanza ilikuwa Mwanza Bismarck, ya niko darasa la sita shule la tano, ya pili ikawa Wailula Asir Kibaha.
Du, ndio.
Kibaha nikapigwa suspension mara mbili, lakini sasa mama yangu alikuwa kwenye state of denial kwamba This cannot be my daughter bwana.
Mm. Alikuwa amini.
Atakuwaje mtoto wangu mimi hawezi kuwa na tabia hiyo.
Of course.
Hawezi kuwa na tabia hiyo kwa sababu huyu mtoto, yani mamangu alikuwa hataki hata kusikia. Yani ukimwambia kwamba anaona kwamba watu wanamsingizia mtoto wake. Na ndio tabia moja hata leo kwa mfano mmoja, umesoma Bismarck Kirumba ulifukuzwa. So I think anajua sijui. You see? Sasa issue inakuja wapi, Amy? Ni kwamba mtoto, as I told you from before, mtoto akifanyiwa lazima ataenda kufanya. Sasa inategemea ameanza vipi. Pengine mimi ningeanza na mtu wa kwanza ningefanya naye mwanaume, hivi ningekuwa labda sijui na HIV, sijui ningekuwa pro, I don't know. Pengine hata ingekuwa malaya kutupwa.
I mean, let me be honest with you. Malkiz, we ni piece moja kali sana.
Ah, by the way, hiyo naijua.
Imagine you're very beautiful by the way.
Eh,
You look very beautiful. Yani,
that I know for sure. I know I drive people crazy.
you look very beautiful. Sasa najaribu kuangalia kwamba okay, badala ya kula ndizi, kwa nini unakula donut?
That's the thing, bro. I don't know. Hiyo ndio experience ambayo nimekutana nayo mara kwanza, and kama swali lako uliuliza mara kwanza kwamba kwa nini bado unaendelea is that I don't know, maybe sijui. Yani siwezi ku explain. It's something that I cannot explain. Kwa, kwa,
Okay, kuna mwanaume ambaye ashakufuata akakutongoza?
sasa wanaume wanatongozaga Instagram kibao. Wakiniona hivi. Ah, babu wakiniona yaani kila mtu atasikia, ah, mwanangu vipi?
Okay, kwa mchizi anakuja kabisa na kuvibe.
Ambia mwanangu wewe uko unaniita baby babu vipi? Kama mwanangu, ghafla hivi. Yeah.
Kuna swali ambalo mtu aliniambia nikuulize.
Yes, go ahead.
And I want you to be honest with me.
No, no worries at all.
Nikiwa mimi na mke wangu,
Yes.
I do whatever it is to please her.
Yes.
Lakini akitokea akawa na wewe, she never comes back to me. What's so special with you that you do to her that I can't do to her?
Oh, sasa I always tell people kitu kimoja, lazima mfahamu kwamba kwa sababu watu wanakuwaga na ile mentality ya kwamba eti ukienda kwa lesbian hautoki. Na hiyo sio kweli babu.
Lakini kweli
Hamna, sio kweli babu. Sio kweli.
watu wanaibiwa wake zao.
Ah, ah, sio kweli. Kwa sababu gani nakwambia? Kutokana na kwangu mimi labda ni kwa sababu mi kweli mi sijawahi kuwa na mwanamke ambaye alishawahi kunikataa, sijawahi au alishawahi kuja na kuondoka, hiyo haijawahi kutokea.
Ambaye alishawahi
Sijui kwa
kwa akija aondoki
yani inakuwaga tu wanakaga tu hapo katikati, lakini issue I think inakuja ni kwamba it's the fact that attention and time, attention and time is the most important. Sasa wanaume wengi wanakuwa hawana huo muda, yaani wakizoea kukaa kwenye mahusiano sana na mtu, unakuta ile attention ampi affection. Kwa hiyo kuna sometimes a girl hataki hata, anataka tu kuspend time na wewe kitandani, mpige story, muongee, mzungumze.
bila chochote.
Eh, yani sometimes anataka hivyo.
Lakini tuko busy Malkiz, we have to look for money.
I totally understand you. I totally understand kwamba wanaume mmekuwa na ile mentality ya kwamba mimi lazima nitafute ili niweze kusasi. Na ndio sasa babu, hiyo wine wewe umepole babu. Mimi hiyo
Unasema?
mimi subiri niende hivi kwanza. Eh.
Ehe.
Umeona? So it's about the affection, the attention na pia kumjua mwanamke. Mwanamke anaweza kitandani akaridhika bila kufanya mambo yote. Yani bila sio mambo yote. I mean like yani najaribu kutafuta namna nzuri kuzungumza.
Be open. Don't worry. This platform inajulikana kwa hivyo. We are always straightforward
Okay. All right.
because it's a learning platform.
Mm. Yeah, I think mostly is that mjue mwanamke wako. Na pia wanaume wengi wanakuwa na wanawake wengi. Kwa hiyo hata ule muda na ile energy ya kuwa na mwanamke mmoja, kufocus kwa mwanamke mmoja inakuwa inapotea kwa sababu ya, lakini as you said also kuna kitu kinaitwa lazima utafute pesa. Sasa kutafuta pesa napo lazima attention, yani you have to know how to balance like a Libra. Yani lazima ujue kubalance muda wako wa kazini na muda wako wa nyumbani, kwa sababu watu wakifanya kazi kiasi gani, hakuna mtu atakayekupa comfort na kucalm your mind kama sio mwanamke wako.
So nachojaribu kusema kama nafanya naingia kazini saa 1, natoka saa 12.
Aya, nikisharudi pale natakiwa ni spend at least 2 hours na mke wangu kumshikashika tu na kuspend naye time kumsikiliza na kind of stuff.
Not every day. Not every day. Not every day. But you can always do that. You can always put time for mimi kwa mfano nikiwa na mtu wangu. Sawa. Nikamwambia kwa sababu mimi nafanya kazi sana. I'm always spending time kwenye my laptop. Yani you are always researching, trying to learn things. Sasa mimi sijasoma, kwa hiyo lazima huku ndio kila kitu spend muda wangu kwa sababu ya maisha yangu ya baadaye. Lakini naweza nikamwambia partner kwamba hey, sometimes just keep quiet. Kaa tu hapo, keep quiet, just be there. Na akaelewa.
Just be there.
Yeah, na sasa men do not do that. Yani hawawi straightforward. Instead of mtu ananuna kisirani kingi nini, just speak your mind. Kwambia kwamba when I am working I like quiet. Au nikitoka kazini napenda kuwa na one hour alone. Hata ujifungie tu kwenye chumba chako. And then nikishakuwa nimetuliza akili yangu, I can deal with you. Babu, nimekuhesabia hiyo fundi wangapi? Mpaka tumalize hii. Yaani mimi na wewe tutachaka chaka hii. Tunaongea vitu vingine.
Mbona nisakama sasa?
Yeah. Ah, mimi sikusaka, mimi sitakwambia na mimi naenda upande wa pili.
So Malkiz, mi siwezi kuchukulia demu wako.
Ah, unaweza. Unaweza.
I mean, nikimpa affection, nikimpa affection, nikimpa ndizi, nikimpa malavidavi, siwezi nikakunyang'anya.
Kwanza mimi I always tell girls, nawaambia kila siku ya Mungu na hata kama hapo hapa nitawaambia kwamba mwanaume ana uwezo mkubwa sana wa kumiliki mwanamke. By the way, mwanamke anani, mwanaume ana uwezo mkubwa sana wa kumiliki mwanamke sana, if only they knew.
Ndio.
If only they knew. Na kama wangejua, it would have been trouble for all the lesbian and all the whatever that are out there. But that's the fact. That's the truth. I always tell people the same thing.
Okay. Okay, kuna maswali mengi watu wanauliza, lakini nitakuwa nauliza ambazo zipo sensible ones. There's this one thing I want to ask. So unapomwona mwanamke, what attracts you from her?
Depends. Mind mtu akiwa
Na wewe ukiangalia tako linakuvutia?
Ah, hapana. It depends. Depends. Mimi sana navutiwa na what's inside the person na sio outside the person. Yaani maana yake ni kwamba kuna qualities. Kuna qualities kwa sababu mimi I know where I want to go kwenye maisha.
Ndio.
I desire na najua what I deserve. So just knowing that huwezi ukaniambia kila mtu tu mimi I can I
Kwa hiyo you're faithful.
very very. Na ndio maana hata hizi skendo za watu wanasema sijui wake za watu na nini na vitu kama hivyo, believe me, hizo vitu zinanikata kwa sababu pia zinaleta watu ambao wana matatizo kwenye ndoa zao wanakuja kwangu expecting that mimi naweza nikawapa comfort.
Mtu anakuja kwako anajua kwamba wewe unaweza ukampa comfort.
Exactly, bro. Mtu anakutag pale, sawa, kama ile skendo za juzi, mtu anakufafanua, anakuambia kwamba huyu alishawahi kutembea na wake za watu. Hivi unajua wale wake za watu wananifuata knowing that mimi hapa wanaweza wakapata comfort. Kumbe mimi maskini ya Mungu, I am not that person.
Why you though?
I am not.
Kwa nini wakufuate wewe? Kwa nini wasiende kwa Eli?
Sasa kwa sababu mimi
Basi hata wakachepuke kwa mwanaume mwingine.
sasa let me say, sasa ndio maana nakwambia au labda unajua watu wanasemaga, mimi I'm not sure, wanasema kwamba kila mwanamke, yani kila mwanamke ana lesbianism ndani yake. Na ndio maana unakuta, yes, na ndio maana unakuta mwanamke wanasemaga hivyo, I'm not sure though.
Really? Okay.
Wanasema hivyo, most women ambao wanakuwa wanauliza wanasema kwamba kila mwanamke ana hiyo ndani yake. Na kwa nini wanasema hivyo? Kwa sababu imagine kama mwanamke anaweza akajichezea mwenyewe,
Inatosha.
kama mwanamke anaweza, yani kuna mwanamke anakuambia mimi I don't need anything inside, yani wewe just play with me, umemaliza. Sasa imagine
Bila penetration.
Exactly.
How is that possible?
That's what they say. But let me tell you something. Mwanamke hata ajichezee kiasi gani, she needs penetration.
Exactly. Sasa wewe huna nilicho nacho mimi.
Babu,
Unaingiza mguu au ni kuazima ya kwangu?
umesikia? Lakini but that's the truth. Watakataa Watasema, wataongea, lakini that's the truth ni kwamba yani mwisho wa siku mwanamke ni lazima penetration ataitaka. Sasa mimi nawapa nini dakika za mwisho wakishamaliza shughuli zao wenyewe? Hiyo siri yangu.
Hautaki tukuibie?
Hiyo tutafanya kwenye upande wa ukungwi. Yaani tukiwa
Mi nataka Malkiza siku moja unionyeshe demu wako huyu hapa. Alafu tupinge.
Yeah, niko single kwanza. Alafu by the way, I
Alafu mnakuwaga na kitu fulani, mnakuwaga na wanawake wazuri sana, sijui mnawatoaga wapi.
right now I want to step away kidogo kwenye I want to step away kidogo kwenye masuala ya girls and dating na nini, kwa hiyo so
Usha kumpenda mwanamke ukaenda kumloga?
I don't know. Kwa nini nifanye hivyo?
E, Bongo analoga.
No. I think labda kwa sababu wako wengi. I mean, no offense. I'm not being disrespectful. Ni kwamba I think kwangu ni watu wamekuwa, or the girls wamekuwa attracted sana na mimi. Sana. Kwa hiyo I don't see a need ya kufanya vitu kama hivyo kwa sababu wako yani. Matter ya kuangalia tu nani ana qualities and so I there's kwangu mimi hapa.
Okay, right now mama bado yupo?
Mm. Mamangu afariki muda mrefu sana tu.
Okay, sorry to hear that. So right now you are alone.
Yes.
Who do you go to when you need someone to talk to?
Nobody. Mimi naishi maisha yangu mwenyewe mwenyewe kuanzia mdogo mpaka kuanzia miaka 15 nahisi mpaka sasa hivi.
So huna yule mtu ambaye unaweza kusema nikiwa na shida fulani, nikiwa na frustration fulani, nikiwa nahitaji mtu wa kunishauri kama either tu asimame katika father figure ama mtu kama mama, naweza nikaenda kwa fulani ama shangazi ama mjomba. You have nobody like that?
Hakuna mtu. Yaani mimi kuanzia miaka 15 mpaka miaka 28 sasa hivi nimekuwa nikifanya kila kitu kwa akili yangu mwenyewe, lakini niseme kwa neema ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna mtu anaweza kufanya kitu mimi. So by the Lord's grace, ndio maana mimi nasema I always tell people, na hata kama kipindi ambacho nimeweza kwenda kanisani, kitu kimoja, dua moja na maombi pekee ambayo nilikuwa nikiomba, nikimwomba Mwenyezi Mungu aweze aniongoze, yani I ask God, I tell God that I decrease myself so you can increase in me.
Unajua kuomba?
Ah, mimi ndio yangu ni moja tu, bro. Lord, I decrease so you increase so people can see you and not me. And all I need from him is guidance, protection and leadership. Because when I have this from him, I have everything. Kwa hiyo mimi nimetoka miaka 15 with no guidance from any human being mpaka nimefika miaka 28 because he has been leading the way.
So God has been leading you.
Exactly. I am a grade 7 dropout, bro. Mimi nimesha darasa la saba. Sina elimu ya kutosha kufanya vitu ninavyofanya. Sina elimu ya kutosha kukaa na watu wakubwa na run hii dunia. Sina hiyo elimu ya kutosha kusema kwamba naweza nikakaa sana viongozi Tanzania nikakaa nao mezani nikazungumza nao mambo na yakakwenda. Sina elimu ya kutosheleza.
Ndio.
Sasa kama si Mungu mimi sijui ni nani. Labda mganga au mamangu aliroga.
Sijui. Malkiza umesema ushakwenda kanisani.
Yes.
Kanisa gani ulienda?
My phone is going off charge. Let me just put it here. Mi nimekwenda kanisa la Mama Rwakatare, and by the way, may her soul rest in peace, kwa sababu he was the only person ambaye amenipa hope katika maisha yangu. Yani hope in what way? Hope.
Mama Lokatale huyu huyu?
Yes, exactly. Yes. Yeye ndo amefanya mi baada ya kwenda kwenye kanisa lake na baada ya yeye kuniamini mimi regardless na matatu, regardless na ninavovaa, lakini still akaniwa ananipa nafasi ya kwenda kwenye vikao vya wazee usiku kanisani.
Kanisani.
Yeah,
Ala.
yes, mi nilikuwa nakwenda kwenye vikao vya wazee usiku.
Ulikuwa unaenda kama mwana maombi ama shemasi?
Nilikuwa nakwenda kama walikuwa na ile event, kwa sababu kipindi ambacho mimi nimekanyaga kanisani, kuna event alikuwa anaifanya hii ya wanandoa. Sasa mi nikamwambia mama, mimi na uwezo, mimi na mwongeaji na uwezo wa kuuza kadi. Akasema sawa, akamwambia mtu wake huyu binti wewe muwe mnamuita kwenye vikao. Basi from there mambo yangu yakawa yanakwenda vizuri, na mama alinikubali sana.
Alinikubali to a point, mimi nilikuwa napewa bahasha ya 50,000 kila weekend, kila Jumapili napewa bahasha.
Acha.
Kwa sababu gani? Kwa sababu alijua huyu binti kama anataka kweli kumtafuta Mungu na kazi anazozifanya za duniani hatotoboa. Lakini mimi nikimpa 50,000 kila wiki, manake nampa nafasi ya yeye kutafuta kitu ambacho kitampendeza Mungu afanye. Mimi nilikuwa na vitu vingi nafanya, chief, sio tu upande huo. Mimi kazi ambayo ilikuwa inanifanya nikae da kabla sijaanza kwenda kanisani mwaka 2019 ilikuwa ni kuuza wanawake.
Unauzaje?
Kwani watu wengine wanafanyaje huko mjini?
Nakuja na yeye nakwambia nataka dem fulani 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 na shingapi?
Exactly.
Kama pimp fulani hivi.
Exactly. I used to be a pimp. That was the only job that kept me moving. Na ilikuwa haina baraka, haina maisha, haufanyi chochote. Nilipoanza kwenda kanisani nikamweleza mama Lokota, nikamwambia mama, mimi nafanya kazi hizi hizi hizi. Akaniambia basi sawa. Kwa hiyo kila Jumapili pale nikawa napewa 50K. Ili kwa sababu gani? Nisirudi nilipotoka. Ndio maana nakwambia she gave me hope na she gave me kwa sababu nobody has ever trusted me. Kwa hiyo yeye kunipa ile nikaona kwamba you know what? Ah, this I did not need to disappoint this mother. The first time in my life nilihisia kwamba kuna mtu ambaye yani nikifanya kitu kitamuumiza. Kwa hiyo baada ya hapo nikaanza kutoka katika yale maisha niliyokuwa naishi kuangalia nini nifanye, na ndo ndoto mpya ilipokuja. Kwa hiyo
Na Mama Katara alishakupa ushauri wowote kama mama?
No, no. Kitu pekee alishawahi kufanya ni kuniweka karibu, hali ya kuwa watu wengi walikuwa wananiona sifai kuwepo.
Alisha kukuombea?
Yes.
Na katika maombi yake kitu gani alikuwa anakuombea?
Nahisi hata hii dua ya kusema kwamba Mungu aniongoze na kuniprotect nilipata kwake. Yaani maombi yake pekee yalikuwa ni kwamba ananiambia, mwanangu, hakuna maombi yatakuwa ni mazuri zaidi ya kumwomba Mungu akuongoze na akulinde. Yaani yeye ndio awe leader wa maisha yako ya kila siku. That's the only thing alikuwa anasema.
Sasa hapo Malkizi ndio nakuuliza. Umesema Mungu amekuwa anakuongoza. Mungu amekuwa anakuongoza katika kipi hasa?
Ndio maana nimekuja nimekwambia kwamba kuna maisha mengi ambayo mimi nilikuwa naishi, lakini kinachoangaliwa hapo sasa hivi ni hata kuuza wanawake unafikiri ni sifa nzuri? Kwa mfano, hebu imagine mtu anatoka anaenda kufanyiwa vitu, lakini ile dhambi ya waibebi wao unaanza kuibeba wewe, kwa sababu bila wewe wao wasingekuwepo pale.
Sio sifa nzuri.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ukiachana hivyo vingi mno ambavyo nilikuwa navifanya sio vizuri, na hivyo vitu vyote niliviacha kuanzia mwaka 2019.
Okay.
Vyote. Kwa hiyo sasa hivi watu wanaangalia tu ile kwamba Malkiz labda na tabia hii, umeelewa, lakini hawaangalii vile vingine vyote ambavyo nimeviacha. Wana focus na kimoja na kimoja hicho, na kimoja hicho ni kwa sababu I don't know why, but ndo wameamua tu kumove forward na hicho. Kwa hiyo hata kama kuna mengi niliyafanya nikayaacha, yeah, it doesn't count. Coming to your question saying that unahisi Mungu anakuongoza wewe kuwa msagaji, I think you were going there.
Nataka kwa sababu nachojua when God is leading you, Mungu anapokuwa anakuongoza, anakuongoza kutoka katika pabaya ulipokuwa akikupeleka katika mema, because is God is our father, we respect God.
Exactly.
Sasa unaposema Mungu amekuwa anakuongoza na katika kukuongoza kwake hatuoni mabadiliko ama hatuoni utofauti wa pale ulipotoka na unapokwenda, najiuliza anakuongoza na kupeleka wapi?
Sasa subiri kuuliza swali moja.
Yeah.
Unaposema kwamba haujawahi kuona mabadiliko, wewe ulikuwa unajua mimi nilikuwa nauza nacho?
Ndio umeniambia sasa hivi.
Sasa ulikuwa hujui, si ndio? Kwa hiyo wewe ulikuwa unajua a single part of me. Na sio wewe, watu wengi wa Instagram, by the way, hii story nimeishare sasa hivi. Kuna watu walikuwa wanafanya.
Thank you for that, by the way. Thank you for that.
I just shared it right now and I will share many more in the coming future. So kwanza I was an alcoholic. I almost engaged myself kwenye kupeleka unga. When I was 16 nadhani, kama sio miaka 15, 16. Nahisi age hiyo. Yaani nilikuwa kwenye makundi makundi fulani ambayo hayakuwa sawa, lakini hizi siku zote watu hawazifahamu, wanafahamu moja tu, kwa sababu hiyo ndio that's the single page. Kwa hiyo ukiwa unasema Mungu amekutoa wapi, amekupeleka wapi, Mungu amenitoa sehemu ambayo ningeweza kuwa the worst of the worst in the world. Pengine ningekuwa kwa sababu nilikuwa naendelea kuwa an alcoholic. I was an alcoholic abuser.
Ndio.
Yaani mimi nilikuwa nakunywa to a point, yaani nafikiri wanaonijua leo kaka karibu wananielewa. Kwa hiyo amenitoa kwenye hiyo, amenitoa kwenye kukosa guidance, affection and love to a point ya kwamba naweza nikakaa sehemu nikasema, you know what, kile nilichokikosa mimi ndo nataka niwape watu.
Okay. So you feel like kuna sehemu Mungu amekutoa.
Exactly, very a very big part.
Na do you believe bado anakuongoza ama ameshaacha kukuongoza?
Ah, wapi bro, bado mi naamka saa 12, I pray ndo naenda kwenye gym, nitoka gym niingie darasani nifanye mambo mengine. He is the one.
Unaomba
Yes, yes, I do.
katika jina la nani?
Katika jina la nani? Katika katika jina la Mungu, katika jina la nani?
Yeah.
Let me show you something. So umeona hii hapa? Ipo hapa kwenye kitanda changu.
What is that?
It's a student Bible.
Unasoma Biblia?
Yes.
Nitajie mistari miwili kichwani bila kuangalia simu au chochote.
Mstari Ah, no. Yeah, mi napenda sana James. Napenda kitabu cha James. Kwa nini? Kwa sababu James inafundisha vitu ambavyo watu wengi tunashindwa kuvifanya. Na ndio maana Mungu anashindwa kutubariki kutokana na vitu ambavyo tumebeba kwenye mioyo yetu. Kwanza kuzungumza, unafiki, kuhukumu mtu, ulimi, when you speak, you can never get it back. And God says do you can tame everything in the world, but you can never tame a tongue. You can tame animals, you can tame everything, but not a tongue. Because once it speaks, it can never go back.
Malkizi, hujaniambia mistari miwili ama umesahau?
Ah, sasa amna mimi sisa no, sio kama nasoma ili nikariri mistari. No, mi nasoma ili kugain knowledge, kuangalia ninapokosea mimi ni wapi. Mimi unajua kuna watu wanasoma kwa style tofauti. Ni sawasawa na wewe mimi kukuuliza brain yako inafanya kazi vipi katika kusoma, utaniambia labda mimi nikiangalia visual ndo naelewa.
Ndio.
Mwingine atakwambia mimi nikisoma kitabu naelewa. Kuna mwingine atakwambia mimi nikisikiliza ndo naelewa. Sasa mimi sisomi ili nikae na mistari baadaye ndiye nikwambie unajua Yakobo 13:14 ilikuwa ni hivi na vile.
Ndio.
Mimi nasoma ili nijielewe kwamba ili neno la Mungu linasema na nini katika nafsi yangu. And then from there na catch kama kuna kitu ninachokifanya hili neno nimelisoma halinifai, yani nahisi kabisa kwamba this is wrong, pale naanza sasa kwa ku change mentality jinsi ambavyo nilivyo. Kama nilikuwa nazungumza unafiki nitabadilika, kama nilikuwa nagombana na watu nitaomba msamaha hata kama walinikosea wao. Yani it's just that. Na ndio maana unaambiwa no matter what people do in life, kitu chochote wanachokifanya katika maisha yao, binadamu tunaambiwa tusihukumu kwa sababu connection ya Mwenyezi Mungu na binadamu ni personal. Tunasikiliza vitu vingi. Unajua ukiangalia hata Bibles and Quran zina contradict vitu vingi sana. Kuna sehemu utaambiwa hivi, alafu kuna sehemu inaweza nikakujibu vile. Unaweza ukasema ah, wakina nani sijui kuna wapi Sodoma and Gomora walifanya moja mbili tatu, lakini mimi nikakupa mstari ambao pia unaweza hata ukapindua hiyo ulichokisema kwamba unaweza ukasema Sodoma na Gomora watu waliadhibiwa, alafu mimi nikakwambiaje? Ah, lakini mbona Rahabu alikuwa ni malaya na alipata kibali mbele ya Mungu.
Kuna tofauti ya kuwa malaya na kuwa na kula wenzako.
Ah, by the way, acha nikwambie kitu. Mungu amesema dhambi ni dhambi, haijalishi uzito, hakuna uzito wa dhambi.
Okay, kama ni hivyo Malkiz, kwa nini Sodoma ilichomwa na sasa hivi hatuchomi kwa sababu ya wizi na utapeli?
Yaani kwa nini mara kwanza palichomwa na sasa hivi hapachomwa?
Yes, kwa kilichofanya Sodoma ichome si hivyo kwamba paka malaika wale wali binadamu nani wale raia wa pale walitaka paka kulala na malaika wa kiume.
Yes.
Mungu akakasirika na uovu uliokuwa unafanyika Sodoma na Gomora. Eh? Kuna, I don't know, maybe it's my perception, lakini naamini kwamba kuna dhambi nyingine ambazo ukizifanya zinamkwaza sana Mungu, zinamkasirisha sana Mungu. Probably the reason why sasa hivi tuna vitu vingi vinavyoendelea, but I'm yet to understand more. Na nitarudi hapo. Nataka nikuulize swali, Malkiz.
Yes.
Have you ever had sex with a man?
I saw that couple questions people are asking.
Yeah, watu wengi wamekuwa wakiniuliza hapa, nikasema ngoja nitauliza kabla sijasahau.
No, I've never had. Hapana.
Have you ever had sex with a man?
No, sijawahi. Sijawahi. Lakini let's go back to what you said. Kidogo tu hapo, naomba turudi kidogo. Sijawahi kufanya mapenzi na mwanaume jamani. Ila nilishajaribu kuwa na wanaume kadhaa kwa ajili ya Kufurahisha familia yangu, kwa sababu mimi nilikuwa sipendi kusemwa. Kuna mtu anapenda kusemwa, kuna mtu anapenda.
Kwa hiyo unafanya yes kuwafurahisha tu, waache kusema sema.
Yes, yani nilikuwa nasema okay, you know what? Ah, tuachane na hii kitu. Hebu hebu tu.
Na ukaa na mchizi hajawahi kubusu hata mdomoni.
Ah no, yani sasa the thing is sikuwa na mmoja, nilishajaribu kadha wa kadha, sio mmoja. Lakini Unajua katika lazima nataka tubadilike babu, lazima tuzame.
Ulikuwa vizuri.
Umeona, kwa hiyo nilijaribu lakini haijawahi kutokea. Sasa na kidogo tuende hivi afu turudi tena huko. Ulisema kwamba umesema kwamba unaamini kama Mungu anaadhibu kutokana na mwili. Unajua watu wana perception, especially wa Tanzania, sisi ndugu zetu wanaamini kwamba kuna vitu vinatokea, yani kama mfano kama jua likiwa kali unasikia ah, ndio maana mashoga wengi, ndio maana jua kali. Babu, Ulaya kuna mashoga kibao, lakini kuna baridi kipindi chake na kuna joto kipindi chake. Umeelewa?
Ndio.
Yani maisha burudani, usikii hili wala usikii lile. Na ikitokea kwa mfano kama sasa hivi, kwa mfano labda Trump amesema mambo ya transgenders ana ban na nini, kuna mambo fulani ya LGBTQ ame
Kwa hiyo visa ya Marekani utoboi sasa hivi, Malkizi.
I mean, I can go by the way. I am working with the president's office.
Okay. So unaweza ukaenda.
Naweza. Yaani hakuna shida. Kwa sababu hata hivyo Trump ni sio kama yani ni vitu vya kawaida sana ambavyo anafanya. Na which is true. Mimi I can say deep down from my heart I would never accept unajua kwenye jamii fulani kuna watu wana akili na kuna watu machizi.
Ndio.
Hata kwenye straight people kuna wewe hapo na kuna wengine. Kwa hiyo hata kwenye jamii ya LGBTQ kuna kina James Delicious na kuna kina Malkiz.
Ndio.
Kuna wanaokata viuno Instagram na kuna tunaotaka watu wengine tuwaone wakifanikiwa. Kwa hiyo this perception has to be, yani inabidi ieleweke, yani inabidi ieleweke kwamba sio kila LGBTQ person ni chizi. Kuna watu ukisema sasa hivi, hebu jamani tokeni, tunawapeni nafasi babu. Kuna Uchizi ni kwamba it's the fact that kwamba watu wanaona ni laana, hawawezi kitu katika jamii.
Uchizi ni nini kwanza? Tu, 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 a, a,
Hawa hawawezi kufanya chochote kizuri katika jamii, hawawezi kuleta positive impact katika jamii. Yaani hawa watu ukiwaweka, ukiwapa nafasi, the only thing watafanya ni kama hivyo unaambiwa watafundisha watoto ushoga, wata sijui wataenda kuwafundisha wasichana na wanawake kuwa mashoga. Mimi kuna watu wana comment kwenye page yangu wanasema kwamba tumeambiwa kwamba wewe unawasaidia watu ili kuwaandaa wawe shoga na wasagaji.
Ni kweli?
Sasa bro, unamwandaje mtu kuwa shoga? Labda niwachukue niwapige swali.
Unamwandaa kuwa shoga. Kama labda kama hivyo juzi tumeona kuna video yako unambusu mwanamke tena demu mzuri sana.
Sasa yule ana miaka 33, mimi na miaka 28. By the way, kwanza uzuri wangu mimi si date au sijawahi kuwa na mtu ambaye hajanizidi umri. Kwa sababu gani? Naogopa. Naogopa sije nikaambiwa yule mdogo yule ameenda kumharibu. Yaani mimi watu
In that video you are so in control of that girl. Like you were the guy, you were the guy in that girl. In that girl's life.
No.
You took control. Yani you are dominant.
I now you are jealous.
Watch the video.
Now you are jealous because I had a now I know.
Of course I have to be jealous. I have to be jealous.
Now I know.
I mean, you took control over that girl. You kissed her and then like, okay, no, so she's the guy. Okay, so she's the guy. So when Mario,
No, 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 no. By the way, I have my own life. Mi sitegemei, no, sitegemei mtu. Sijawahi kutegemea mtu katika maisha yangu yote. I do my own life. I have my own livings and I am happy. By the way, hata when she used to, you know, we used to meet, mi ndo alikuwa nalipa tickets na nini, flight tickets and stuff.
Kila kitu unalipa wewe.
Bro, why not? Nikienda kwake analipa yeye, akija kwangu everything. Yani that's how life is. That's how life is. Na ni sio, it's, you know, life has to inabidi mchangiane, sio so wewe atoe yeye atoe, hapana. Yeye akija kwangu I will do the honor of treating her. Mi nikienda kwake she will do the same.
If you ever kissed a man, would it feel different?
Yes. No, no offense. Men, as I said, nimesema mara kwanza kama kuna watu wengine walikuwa hawajaingia. Nimesema mara kwanza hakuna watu ambao wanaweza kuwaridhisha wanawake kama wanaume. Hiyo yani hiyo kitu is 100% kwa kutoka kwangu mimi, sio kwa wengine. Lakini pia inategemea na mtu na feelings zako. Kwangu mimi it's not what I want. Ni sawa sawa na mtu unaweza ukawa na washikaji wanavuta bangi, Lakini usivute. Mimi sivuti bangi, sijawahi kuvuta. Na lakini na watu ambao wanavuta. Na ukiniangalia unaweza ukasema huyu anavuta bangi, but I never. Kwa hiyo ni I think ni choice. Ni kwamba yani hii sio kiki yangu, kwa hiyo mimi nitafocus tu na kitu ambacho napenda. Mimi bangi sio kitu changu, nitafocus na sigara. Kwa hiyo mimi wanaume ni kwa sababu sio kwamba eti nawahofia ama ni watu wabaya ama ni watu ambao kama wanavyosema watu ni wakatili. Hamna kitu kama men are every man has a feminine side in them.
Ndio.
Sema tu ni kwa sababu ya namna baba walipokulia na nini. Kwa hiyo to me men are just beautiful souls, beautiful people. Umeona, ni watu wazuri, ni watu poa, ni watu ambao wanaweza kukaa na wanawake zao wakiwapenda na wakaishi nao vizuri na wakawa watu poa, lakini ni it's a choice kama nilivyosema.
Malkiz, wewe ni bikra.
Kuna mtu anaitwa Tony Wizi hapa na Samu hao anapiga maswali hatari yani. Eh bwana.
Mengine anayakwepa hapo chini. Maswali ni mengi lakini mengine anayakwepa.
Yeah. Yes, I mean bikra. Yes.
Wewe ni bikra lakini unatoa bikra za wengine.
Ah, ah, mimi sijakuta bikra ya mtu.
Kwa huwa mnatumiaga zile kuna na, I hear you have like nizi mnakuwaga ni artificial nini zile mnazitumiaga?
Mimi sijawahi kutumia. Kwa hiyo
So how do you satisfy someone without penetration? Na wakati ulisema kwamba at the end of the day a woman needs penetration. How do you satisfy her without
that's a secret I won't share, bro. Mimi naingiza miguu.
feature glass, feature glass. Hivi Malkiz, mara pap unyakuo huu hapa.
No, lakini wewe sasa kumbe tutazungumza. Subiri kwanza tu nikuulize swali nani Eli.
Aha. Okay.
Let me ask you something. Kitu ambacho kilikufanya wewe ucomment vile kuhusiana na mimi hali ya kuwa hatujawahi kupiga story, hatujawahi kuzungumza kama hivi na ukanielewa na ukanijua. Ni kitu gani? Ni kwa sababu yule dada alizungumza vile, kwa hiyo wewe ukaona hii ni hatari, na vile picha nini, ukaona ah, hapana, huyu anaenda kutuharibia watoto, kwa sababu nahisi kitu ambacho kimewakera.
Put yourself in my shoes.
Believe me, if I was you I would have been mad too.
Exactly.
I think kitu ambacho kimezungumzwa ni mimi kwenda, yani kwamba taasisi, by the way, ukitizama ile story haihusiani chochote na masuala ya kutia huruma. Yani it's a survivor story. Unajua, I've been there, I'm past that life. Now it's about time sasa ku encourage other survivors. Bro, kuna watu wengi, kuna women ambao wamekuwa sexually molested, ambao wanapitia domestic violence, ambao wanabakwa na wanaume zao, ambao wamefanyiwa mambo mengi, wanashindwa kwenda kuseek msaada kwa sababu wanaogopa. It's a taboo to speak about those things. Mtu anaona atakuwa ashamed, atakuwa embarrassed. Kuna wanaume, wanawake, mimi I have cases hata kama utataka pia na wewe I can share with you RB za hao watoto wa kiume ambao walilawitiwa akiwa na miaka 20, sasa hivi ana miaka kadhaa.
Kulawitiwa huko kupo, Malkiz.
Hao watoto wa,
Kulawitiwa kupo, but it has happened, people, or it has been there for ages and stuff like that.
eh?
My question is, why didn't you turn and stayed there? And you became comfortable being there.
Turn and
Now, okay, I look at you, Malkiz. You're a very beautiful girl. You're a very wonderful woman.
Amazing. That's why.
Before I had Before I heard you speak, I wouldn't know you're smart. But I can tell you, you have IQ, you're very smart. Any man would have loved to be with you. But here you are, you can't be with any man because that's not your feelings. And we respect that because, I mean, everyone has got choices to make. Everyone has got choices to make. Hapo awali umeongea kuhusu kuwasaidia hawa watu ambao wamekuwa molested na ambao wamepitia shida mbalimbali katika utotoni mwao. Unawasaidia kubadilika ama unawasaidia kuwa kama wewe?
Ah, no, by the way, sasa let's make this clear.
Yeah.
Organization haihusiani na masuala ya LGBTQ.
Okay. Inahusiana na nini?
Organization imezaliwa kupitia story yangu mimi ya kuwa sexually molested. Sasa kuwa sexually molested na kuwa lesbian ni vitu viwili tofauti tofauti. Kuwa sexually molested kunawafanya wasichana au watoto wa kiume wanafanya vitu vingi, ukiachana na Na mambo ya kuendelea kufanyiwa ulawiti au mwingine akawa malaya. No, kuna wengine, kuna utakuta kuna mtoto wa kiume ambaye amefanyiwa ulawiti, sawa, amelawitiwa na anataka kuacha, lakini hakuna hiyo support system ya kumsaidia yeye, psychosocial support, watu wa kuzungumza naye, professionals, unajua zile vitu hakuna. Kwa hiyo anajikuta kwamba hana mtu wa kuzungumza naye, lakini kuna wengine hawaendelei na zile tabia, lakini utamkuta na hasira, yaani ya muda wote tu analipuka lipuka, au utakuta anawafanyia watoto wengine kwa sababu yeye hajaheal. You understand where I'm going? Tukianza kuuliza, maybe perpetrators wengi wanaofanyia watoto wa kiume wanafanya wametokea wapi, stori zao, wakisema ukweli unaweza kukuta hata kuna wawili au watatu ambao wao wenyewe pia walishai kufanyiwa wakiwa wadogo. Mimi nina case ya mtoto wangu mwenyewe, mtoto wa sister yangu upande wa baba, mtoto mdogo ana case mpaka leo anaweza akazungumza pia. Alikuwa sijui alikuwa anafanyiwa, I don't know, but yeye alivyokuwa mdogo alikuwa anawafanyia wenzie, kapelekwa mpaka polisi. Asa imagine a kid like this growing up, unashindwa kumfanyia mtoto wa kiume kama mtoto wa kiume mwenzie tena, au akazidi kubaka watu au akazidi kubaka wanawake akiwa mkubwa, kwa sababu tu amekosa kupewa ile support ambayo inaweza kumtoa kule, yani kwa sababu kumtoa mtu sehemu unahitaji kuwa na guidance by the way. Kwa mfano kama mimi nilibadilisha namna maisha yangu yote, ukiachana na usagaji, tuweke usagaji pembeni. Look at me as a human being, as a person, ukiachana na lesbianism. Katika maisha yangu yote ambayo nimeishi ambayo hayakuwa sawa. Alafu nilikuja kukutana na Mama Rwakatare, ile hope na ile nafasi aliyonipa for the first time, hata ndugu zangu walishindwa kunipa, ndio ilifanya mimi nikabadilisha, kwa sababu nilikuwa sitaki kumdisappoint. Kwa hiyo ile mimi not wanting to disappoint her ndio ilinifanya mimi nifika hapa leo.
Mbona kama tayari umeshamdisappoint?
Nimemdisappoint vipi sasa? Kwamba naendelea ku kiss girls?
Kwa sababu mi nadhani the reason why she brought you closer, if she did, ni kwamba to make sure she becomes a mother and to stand in a place that you lost and also to guide.
But who told you, sorry, who told you that I don't want to become a mother?
Do you?
Come on, bro.
Hasa huyo mtoto utamnywea kwenye chai?
Wewe sasa wewe unakaa Ulaya kama unakaa Tanzania. Wewe unafikiri kila mtu Tanzania pale amezaa kwa mwanaume?
Chai. Hiyo mimba utainywea kwenye chai, Malkizi?
Nakwambia nakuuliza kitu kimoja. Wewe unafikiri kila mtu Tanzania mwenye mtoto pale kazaa na mwanaume?
Well, that's the natural way. What is your way?
Wako watu ambao wamezaa kwa kutumia, of course, natural way, but for me, kama sitaki kuwa na mtu na najiweza mimi mwenyewe, kwa nini nisiende kupandikiza?
Oh.
Yaani kwa nini?
So